Fumau.
Naam, samani, mimi siitwi Fumau.
Vipi? Fumau mshairi.
Siitwi Fumau mshairi, samani.
Nani?
Naitwa mbunge wa jimbo la
Binazareth. Sina friji langu bovu na unanijua.
Nadhara tena katoka wapi huyo? Eh bwana, mimi nimewaka kiufupi na siwezi kuvaa suti alafu nikaja Azam Complex Kagera Sugar tusimfunge. Itakuwa dhambi makubwa.
Suti na engo fulani hivi imezingatia.
Imezingatiwa chini, umeona? Na hata hivyo unajua kuna style ambayo mtu ukiitwa wakati umevaa suti na ukiitwa wakati umevaa nguo za kawaida. Niite sasa wakati nimevaa nguo za kawaida. Niite Fumau.
Fumau.
Niite sasa wakati nimevaa suti.
Mbunge wa mchongo.
Ndo kuna style lazima ugeuke Fumau. Na mdomo unaweka hivi, tuna protocol. Yaani lazima uweke na peni. Sijui unanifahamu kwa vitu kama hivi.
Wewe umekamilika.
Nimekamilika hapa.
Bana, tupe kwanza la Mudathir Yahya, pengine mara baada ya simu kupotea leo imeita, naye mwenyewe ameposti picha yake na Captain Dick Job akaandika kwamba maelekezo ya Captain lazima yafuatwe.
Mimi niseme tu, kiungo Mzanzibari mpira anaujua, si mwingine Mudathiri, Kagera ndo nkawaua, na leo nawe nkawanzi ninawapa insiri, mfalme wa Chamanzini mmoja Mudathiri.
Ndio. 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 Ndio.
Yahya basi amemaliza shughuli. Nashukuru ameiheshimisha suti yangu. Mimi ningeondoka mapema kwa sababu nimechelewa kuja na ningewahi kuondoka. Sio mashairi kaka mbunge, unanikosea ndugu yangu. Kwa vitu kama hivyo.
Mmefurahi kwa kiasi gani wananchi kuona kwamba alama tatu zimesalia na mnakwenda kupunguza zile ambazo mnahesabia kwenda kwenye ubingwa?
Sisi tunafurahi kwa sababu ligi mwishoni inakuwaga ngumu. Uongo Putin?
Sana.
Kila mtu anatamani ashinde, wanaotaka kushuka daraja wanatamani wasishuke, waliokuwa nafasi mbaya wanatamani wajiweke nafasi nzuri. Na umeona Kagera wamekaza, lakini niseme refari amechezesha kama anachezesha dada zake. Haifai. Gamondi katika siku alizokasirika tangu ametua katika ardhi ya Mwalimu Nyerere hayati, ni leo amekasirika.
Ni leo.
Amekasirika kwa sababu mpira wa mgongano papa kipa ametema kama mara mbili. Unawezaje kusema huu mpira? Unawezaje kusema huu mpira ni wa nini? Offside. Kwa hiyo Kibendera kama hana kazi ya kufanya nimwambie aje anishonee kaunda suti, kwa sababu tayari sasa hivi naajiri watu.
Tumpeke kule Dodoma. Tuna kampuni Dodoma.
Sawa, mna mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia zikiwa zinahesabiwa hizo mechi kwamba mambo yakiwa mazuri basi mnataka kutangaza ubingwa mapema. Matamanio yako ni yapi?
Sasa matamanio yetu sisi ni kumfunga, na yule sote tushamfunga mpaka sasa hivi, tunasubiri kwenda kumfunga zaidi. Sijui unifahamu. Unajua unapokuwa na suti unachezea chezea kitambi kidogo.
Tutakuvutia simu bwana mkuu.
Amesema kupitia simu.
Mambo hayo bwana mazuri, mambo yakishakuwa mazuri lazima ufurahi. Hivi wewe mwananchi bingwa, kwa nini usivae suti?
Kwani tayari mshakuwa mabingwa?
Si tayari tunasubiri nini? Kesho tunaenda kumwangalia mtu na dada yake muuza askirimu na watu ambao hawajui madunduka wanapolala.
Madunduko.
Wanaenda kukutana kesho. Na niwaambie tu mimi ninachoomba kusema ukweli, Azam ashinde, ila asishinde Fei.
Sila, ashinde Sila.
Ashinde kwanza Jibril Sila na kuendelea.
Yes.
Basi shughuli imeisha.
Kwa nini Fei asifunge?
Upo timu pinzani wewe. Cha kwako kwanza, mtoto wako mlinde. Yaani wewe mtoto wako mveshi unaenda kumnunulia suti mtoto wa mwenzio. Mama utakuwa huna akili wewe. Kwa hiyo lazima uanze kumprotect mwanao afu mtoto wa jirani kwanza.
Sasa.
Yaani ukitoa msaada kisha kwako umekula.
Nataka yeye.
Uongo?
Sahihi kabisa.
Kwa mnachotaka?
Achukue Ziki na atachukua, na kesho akishinda ashinde Sira.
Sila. Kesho anashinda Sila.
Jibril. Unasemaje Putin?
Mtaki mwingine.
Ah, Sila ndo ashinde.
Basi.
Adui yako muombe njaa.
Basi na sisi tunamuombea njaa. Hakuna la ziada. Kuna la ziada hapo?
Shukrani sana.
Asante.